Mchezo wa ligi kuu ya Tanzania Bara kati ya wenyeji wa mchezo huo Dodoma Jiji ndani ya uwanja wa Jamhuri Dodoma dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba umeweza kutamatika, ambapo timu ya wekundu wa Msimbazi Simba imeweza kuchukua alama zote tatu katika mchezo huo, ambapo timu ya Simba imeshinda bao moja kwa mkwaju wa penalti, goli ambalo limefungwa na mchezaji Jean Charles Ahoua baada ya kapteni Mohamed Hussein Zimbwe kufanyiwa madhambi ndani ya boksi na mwamuzi akalazimika kuweka mkwaju wa penalti na kuifanya Simba kuweza kupata alama tatu kupitia penalti ambayo iliweza kusababishwa na kapteni Mohamed Hussein Zimbwe ndani ya boksi na penalti hiyo kufungwa na Jean Charles Ahoua na hatimaye kuiwezesha Simba Sports Club kuchukua alama zote tatu mbele ya Walima Zabibu Dodoma Jiji FC katika uwanja wa Jamhuri Dodoma. Hivyo Simba Sports Club ni timu ambayo imejikusanyia alama 12 na kutokuruhusu goli la aina yoyote katika michezo yote minne ya ligi kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League walioicheza tangu msimu huu uweze kuanza. Simba wako mbioni kuhakikisha kwamba wanachukua taji la ligi kuu ya NBC Premier League baada ya watani zao Young Africans kuchukua mara tatu mfululizo. Hivyo Simba msimu huu wamejipanga kuhakikisha kwamba wanarejesha ubingwa huo katika viunga vya Msimbazi baada ya watani wao Young Africans ambao wametawala takriban misimu mitatu kutwaa taji hilo la ligi kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League. Mtazamaji wa Mnyasa Media, ni hayo ambayo yamejiri katika mchezo huo kule mjini Dodoma. Lakini vile vile katika mchezo dhidi ya Azam FC pamoja na Mashujaa, mchezo ambao umepigwa kule mkoani Kigoma, Azam FC wameweza kutoshana nguvu na wenyeji wa mchezo huo Mashujaa FC, ambapo timu zote mbili zimeweza kutoka suluhu ya bila kufungana katika mchezo ambao umefanyika kule mkoani Kigoma, ambapo timu zote mbili zimeshindwa kufungana takriban dakika 90, zimeshindwa kuamua bingwa ni nani. Hatimaye timu zote mbili zimeweza kugawana alama moja moja baada ya dakika 90 za mchezo huo. Kubwa ni kwamba Jean Charles Ahoua katika mchezo wa ligi kuu ya NBC Premier League uliotamatika ndani ya uwanja wa Jamhuri Dodoma, ameonekana mchezaji kuwa hatari kweli kweli, maana kila mchezo mchezaji huyu anajizolea umaarufu zaidi kwa kusababisha goli ama kufunga goli au kuleta hatihati ndani ya eneo la mpinzani kwa maana ya timu ambayo wanacheza nayo. Ni mchezaji ambaye anatajwa kwamba ni mchezaji hatari sana ndani ya ligi kuu ya NBC Premier League ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, kwa maana ndiye mchezaji ambaye ameonekana kuwezesha klabu ya Simba kupata matokeo dhidi ya timu yoyote ambayo wamekutana nayo. Shukrani sana mtazamaji wa Mnyasa Media, endelea kubaki nasi na nikombe tu uweze kusubscribe channel yako ipendwa ya Mnyasa Media ili upate taarifa zetu mbalimbali hapa hapa katika channel yako ipendwa ya Mnyasa Media.